Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kupitia taasisi yake ya Tulia Trust ametoa msaada wa bima za afya 3,000 bure kwa wananchi wa jimbo hilo, ambapo wanufaika wakuu wakiwa ni wazee, walemavu, wenye uhitaji maalum, wale wasiojiweza. Katika hafla hiyo ya kukabidhi bima za afya kwa wazee, Spika wa Bunge ameomba wananchi wa jimbo la Mbeya mjini wenye uwezo wa kuchangia bima kujiandaa katika kushiriki kwenye mpango wa serikali wa bima kwa wote. Na hii ni Wasafi Media kutoka Mbeya, nami ni Eno Kifumbo.
Bima ya afya hii inayotolewa kweli watu 3,000 ni wengi, lakini hapa Mbeya mjini tuko wengi, na sio tu wengi, tuko wengi tusio na uwezo. Na hata tukio hili la leo sawa ni kubwa, lakini halijawafikia watu wote. Kwa muktadha huo, tunatamani mpango ambao serikali inao wa kuhakikisha kila mtu ana bima. Sisi wana Mbeya mjini ambao tunao uwezo wa kuchangia bima, tunao uwezo wa kununua bima, tuanze kujifunza katika haya yanayotokea, kwa sababu linakuja, liko huko jikoni linapikwa. Kila mmoja atapaswa kuwa na bima, na sisi kama taasisi tutaendelea kuwawezesha wale ambao hawana uwezo.
Kwanza namshukuru huyu mbunge wetu Tulia kwa jinsi alivyonipa hii bima, na kweli itanisaidia katika shida nilionayo ya magonjwa. Hapa nilipo sioni macho. Pili, nimeumia kwenye mguu. Alafu tatu, mke wangu naye anasumbuliwa na figo. Kwa hiyo hii bima itanisaidia sana.
Napenda kutoa shukurani kwa nani wetu jinsi alivyotupa ya bima hivi. Namshukuru sana, sikutegemea. Aendelee kudumu, apate afya zaidi, tuendelee kudumu naye, tuwe pamoja kwa msaada ambao anatusaidia pale na pale. Ana msaada mingi, lakini yote tunamshukuru. Leo ndio namshukuru zaidi kwa sana mimi nimepata.
Diwani muungane na mbunge wenu. Niwaombe viongozi, kama kuna muda wa kufanya kazi ya kumsaidia Dr. Tulia ni sasa. Hivyo tuache unafiki, muda wote ni kufanya kazi za kumsaidia Dr. Tulia. Ana kazi nyingi. Kama kwenye siasa mtaendekeza ukabila na udini, basi hamwezi kupata maendeleo hata siku moja. Mimi Msafa, mimi Mkinga, mimi Mzaramo, mimi Mnani, mimi Mnyakyusa, unganeni pamoja, songeni mbele.